Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kumake headline sana ni kuhusiana na afisa wa TFF. Hapa tukienda kumwongelea mwanadada anayefahamika kwa jina la Jacqueline Kamwamu, ambapo Jacqueline Kamwamu ameamua kumpeleka kizimbani ama kumpeleka polisi CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez mara baada ya Barbara Gonzalez kutuhumiwa kumtolea lugha ya matusi. Hii ni mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga kuchezeka tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Ni takribani mwezi na siku zimeweza kupita tokea mchezo huo uchezeke, na siku ya tarehe 20 Barbara Gonzalez aliweza kukamatwa na polisi, japokuwa tayari alishalipa faini ya 500,000 ambayo alipigwa na shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF. Lakini yote kwa yote tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 aliweza kufikishwa polisi, ikampelekea mpaka kushindwa kusafiri kwenda kuutazama mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa kule mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu. Sasa siku ya leo Barbara Gonzalez ameweza kufunguka A to Z kuhusiana na issue hii ambayo inamkabili mara baada ya kupelekwa polisi, na utajua kile kinachoendelea. Hebu msikilize Maulidi Kitenge hapa akifanya mahojiano kidogo na mwanamama Barbara Gonzalez. Msikilize hapa, kisha nenda eneo la comment utuambie kwa upande wako una nchi ya kuongelea sakata hili.
Poa poa za asubuhi.
Safi bwana, unaendeleaje?
Naendelea, siwezi kusema vizuri but niko okay.
Naona yule dada ameamua muende polisi sasa.
Ni yule dada ndo kafungua kesi, so sijui nia yake ni nini, but niko very disappointed kwa kweli. Hii kitu haiko sawa.
Na yeye anadai nini katika kesi hiyo, anasemaje?
No, amefungulia kesi ya kijinai kwamba nimetumia lugha chafu, na ukweli ni kwamba sijatumia ile lugha, but bahati mbaya Alhamis nimeshikiliwa siku nzima polisi. Sijui lengo lao ilikuwa nini, but it's not right na haiko fair.
Na wamekwambia polisi urudi lini?
Sijui taambiwa kurudi lini, but bado wanaendelea na uchunguzi. Walikuwa na tafuta zile evidence, nilifanyaje, nilisemaje, ndio maana nimeitwa.
Lakini hili jambo si lilishaisha, kwa maana kamati ile ilishatoa maamuzi na wakakupiga faini. Imekuwaje tena?
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
So hata mimi mwenyewe nilishtuka nilipopata simu ya kwanza, na nilijua jambo limeisha kwa sababu nimeshaadhibiwa na shirikisho na bodi ya ligi, nimepewa faini ya 500,000 na mimi nilijua jambo limeisha. So bahati mbaya inaonekana bado dada hajafurahishwa na ile tukio na ameamua kutumia njia tofauti kutafuta haki zake.
Na wewe unahisi nini? Kuna watu labda wako nyuma yake unavyohisi?
Siwezi kujua, but mi nimeshtuka kwa sababu tukio lilitokea mwezi wa 12, saa hizi tuko mwezi wa kwanza mwishoni, na sielewi kinachoendelea, but mi nitaendelea kuwapa ushirikiano polisi mpaka hii jambo ifike mwisho. But ukiangalia timing haiko sawa, tuko kwenye league ambayo ni ngumu, nilipaswa kusafiri kuenda Morogoro, but hii kitu imeniderail kidogo, ndo ukweli.
Kwa hiyo wewe hata Manungu hukwenda.
Sikuenda.
Kwa hiyo hii kitu imekuchanganya kweli kweli.
Yeah, na nadhani kwa ile lengo la kuniderail dada amefanikiwa.
Pole sana Barbara.
Asante, asante. Tunaomba haki zetu zitendeke kule mbele, but tujue kwamba hii vita inaonekana ni kubwa zaidi, na sielewi why imeshukuliwa very personal.
Kwa hiyo inaonekana hii sio vita ya kitoto, ni vita kubwa hii.
Of course, of course, Maulid. Wewe ndo mchambuzi, unaelewa kinachoendelea, unajua ukubwa na uzito wa vita ambao Simba imeipata, na tutaendelea kupambana. Na siko mwenyewe, kuna watu ambao tuko nao, tuna fight day in day out, but ujue kwamba vita sio uwanjani tu. Clearly kuna vita nje ya uwanja pia ambayo imenishika pabaya, but tutaendelea. We live to see another day.
Kwa hiyo unakiri hili la nje ya uwanja kama wamekushika pabaya, maanake wamefanikiwa kukukwamisha kwenda Manungu.
Ni kweli, ni kweli.
Na sasa utaelekea Kagera.
Yes, tajitahidi kwenda Kagera kusupport timu yangu ili turudi na ushindi inshallah.